Oi, oi, mambo ni aje, mambo ni vipi? Hii ni Big Time, inaitwa Sadi TZ. Nenda pale Instagram kanicheck kwa jina la Sadi TZ_official, itakuwa imekaa vizuri kabisa. Lakini ukienda TikTok ni check kwa jina la Sadi_TZ. Lakini pia itakuwa vizuri sana kama unanitazama time hii hapa na uje subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia ni unyama zaidi ukienda pale Instagram, lakini pia ukaenda Facebook, ukaenda na TikTok, ukatucheki kwa jina la Simulizi na Sauti. Ebana, Bien ameweka rekodi mpya Kenya, ngoma yake na Alikiba anazungumzia Finally imeweza kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 11. Na hii imekuja ni mara baada ya Bien kutengeneza rekodi yake kwa mwaka 2026 Kenya kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24. Hakuna ngoma yoyote ya Kenya ambayo iliweza kufanya hivyo kwa mwaka wa 2026 zaidi ya ngoma ya Bien na Alikiba Finally. Ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana sasa hivi tunavyozungumza, bado ipo trending nafasi ya kwanza YouTube nchini Tanzania. Kenya inafanya vizuri pia, ipo trending namba 1, na kwenye digital platforms zingine still inaendelea kufanya vizuri. Sasa Bien ameweza kuseti rekodi hii ya kuweza kufikisha views milioni 10 ndani ya siku chache kabisa. Nazungumzia siku 11 kwenye historia ya muziki wa Kenya. Kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania kuna ngoma ambazo ziliweza kufikisha views milioni 10 ndani ya siku chache. Kuna ngoma ya Mbosso, nazungumzia Power, ambayo inapatikana kwenye room number 3, iliweza kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 3. Kuna ngoma ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide wa iliweza kufikisha views milioni 10 ndani ya wiki moja. Ukiacha hivyo kuna Koma Sava iliweza kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 14. Lakini ukiacha hivyo kuna track ya kwake Rayvanny remix Mama Tetema akiwa na Nora Fatehi, Shreya Ghoshal, ambayo ipo chini ya T-Series. Ngoma hii iliweza kufikisha views milioni 10 mapema kabisa, japo ni ngoma ambayo haipo kwenye account ya YouTube ya kwake Rayvanny. Nazungumzia zile ambazo zipo kwenye YouTube account za wasanii kutoka Tanzania. So Bien anaongezeka kwenye listi ya wanamuziki kutoka Afrika Mashariki kuweza kukusanya views milioni 10 ndani ya muda mchache. So tuitegemee na hii pia itafanya makubwa zaidi na zaidi. Lakini pia imeendelea kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ngoma hii haihitaji kelele wala vurugu nyingi. Ni ngoma ambayo inatembea yenyewe day by day, unaona ikiwa inafanya vizuri kweli kweli. Na hii nilishasema mapema kwamba hii ni maana halisi ya kolabo. Ni wasanii ambao wamekutana, wasanii noma sana kwenye uimbaji, kwenye uandishi, melody, na ngoma yenyewe pia ina maana halisi ya collaboration. Pale ambapo unamsikiliza Bien anafungua na verse yake na kuja chorus, yani unapoenda kumsikiliza Alikiba unataka tena urudi kumsikiliza Bien, na ukimsikiliza Bien unataka tena uende kwenye kipande cha Alikiba. Ni ngoma tamu, ngoma nzuri kweli kweli, ngoma ambayo itaishi. Ni zile ngoma ambazo tunasema ni timeless, itaendelea kuishi kwa muda mrefu sana kwa namna ambavyo imeandikwa na namna ambavyo inaimbwa. Lakini pia ukiacha hivyo, Bien juzi kati alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba ngoma Finally ni wimbo ambao umemuonyesha mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi, yaani mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na kazi zake nyingine ambazo amefanya kama solo artist. Tunafahamu kwamba Bien amefanya kazi nzuri sana ndani ya Sauti Sol. Sasa tukimzungumzia Bien kama solo artist, kazi zake zote alizowahi kufanya mapokezi yake hayaingii kwenye Finally akiwa na Alikiba, yeye mwenyewe alikiri. So ni ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa. This time tunavyozungumza ikiwa imefikisha views milioni 10 ndani ya siku 11 kwenye YouTube account ya kwake Bien. Hii ndiyo ngoma ya pili kwa kuwa na views wengi, ukiacha ngoma ambayo alifanya na DJ Edu ambayo ina miaka miwili tangu imetoka na views milioni 15, inaitwa Too Easy. Ina maana hii ina miaka miwili ina views milioni 15, lakini ngoma yake na Alikiba Bien ina siku 12 sasa hivi na views milioni 10, lakini iliweza kuweka rekodi ya kuingiza views milioni 10 ndani ya siku 11. Unaona ni kwa namna gani ngoma hii itakimbia na kufanya vizuri zaidi na zaidi, na hii inaenda kuwa video ya Bien ama ngoma Bien yenye views wengi YouTube kuliko nyingine, kwa sababu ndani ya siku 11 imeweza kuingiza views wote, na video ambayo inaongoza kwa ukubwa ina miaka miwili na views milioni 15. Hii ni heshima kwa Alikiba, na ni kwa sababu tukimzungumzia Bien akiwa kama solo artist amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Na mzungumzia Ayra Starr kwenye ngoma ambayo inaitwa My Baby, ina miaka mitatu tangu imetoka, ina views milioni 3. Ukiacha hivyo, ana kazi inaitwa Safari ya juzi kati na miezi 11, ina views milioni 6 akiwa amefanya na Sultan. Lakini ukiacha hivyo, ana kazi yake inaitwa Wahala, yuko na Adekunle Gold, Ana kazi yake inaitwa Rakata, yuko na Rayvanny. Ana kazi inaitwa Maisheri, yuko na Fally Ipupa. Hii ni remix, ina mwaka mmoja na views milioni 1. Lakini ukiacha hivyo, ana track na Yemi Alade. Na hii pia akiwa na Yemi Alade ni remix kwenye ngoma yake ya All My Enemies Suffering. Hii ni project kubwa sana. Ni kubwa, ilifanya vizuri sana, lakini mapokezi yake hajawa makubwa kama track hii ambayo Bien amefanya na Alikiba. Ameshafanya kazi na msanii kutoka Nigeria mwingine, ukimwacha Yemi Alade, ukimwacha Ayra Starr, amefanya kazi pia na Final. So amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, lakini yeye mwenyewe anakuambia ngoma ya Finally akiwa na Alikiba ni ngoma ambayo ina mapokezi makubwa na ni ngoma ambayo yeye kama solo artist anajivunia nayo kweli kweli. So hizi ni heshima kwenda kwa Alikiba ukilinganisha na kazi ambazo amefanya Bien kama solo artist na wasanii wengine. So big shout out kwa Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwenye Finally, ni hatari sana, lakini pia big shout out kwake Bien kwa kuendelea kushukuru, lakini pia kuona ni kwa namna gani amefanya kazi kubwa na msanii kutoka Tanzania na kuona kabisa bana kwenye mapokezi dude ambalo naliaminia ni Finally, na itaendelea kumuonyesha mafanikio makubwa zaidi na zaidi kwa sababu ni ngoma ambayo haihitaji kelele nyingi kufanya vizuri. So hii ni maana halisi ya muziki mzuri na hii ni maana halisi ya collaboration. Mimi naitwa Sadi TZ, maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.